بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tutaanza biidhnillah ta'ala kuanzia kikao hiki mlango unazungumzia huququl ukhuwati al-imaniyya, huququl ukhuwati al-imaniyya, haki za undugu wa kiimani wa Kiislamu. قال حفظه الله: إن الله سبحانه ألف بهذا الدين العظيم بين القلوب المتنافرة والنفوس المتعادية. الله سبحانه وتعالى ameziunganisha kupitia hii dini adhimu baina ya nyoyo ambazo zilikuwa zachukiana, kila mmoja yamkimbia mwenzake, na nafsi ambazo zilikuwa na uadui baina yao. فأصبح أهله إخوة في الله متحابين, ikawa wafuasi wa hii dini ikhwatan fillah, ni ndugu kwa ajili ya Allah, tena mutahabin, wanaopendana sana kwa ajili ya Allah, mutaawinina ala ta'ati Allah, yajma'uhum dinu Allah ta'ala, wasaidiana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kinachowakusanya wao kuwa kitu kimoja ni dini ya haki, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haki ndio iliyofanya kitu kimoja. وهذه نعمة عظمى يجب على كل مسلم أن يكون على ذكر لها. Na hii bila shaka ni neema kubwa sana ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu. Neema kama hii awe daima ataikumbuka, wa an la yaghfala anha, asighafilike na hii neema. قال تعالى: واذكروا نعمة الله عليكم, zikumbukeni neema za Allah juu yenu, idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, pindi mlipokuwa ni maadui, Allah akazifanya nyoyo zenu zishikamane, mpendane. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukawa nyinyi kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala ni ndugu. Aus na Khazraj walikuwa na uadui mkubwa kwa miaka mingi sana kabla ya Uislamu, wamepigana muda mrefu sana, wakawa na uadui baina yao muda mrefu sana. Ulipokuja Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akazikusanya nyoyo zao wakawa kitu kimoja, tena wenye kupendana, Kiasi ambacho mmoja yuko tayari kujitolea maisha yake kwa ajili ya mwenzake, namna walivyokuwa wakipendana. Fa ahlul imani kaljasadi alwahidi ghayatuhum wahida, waumini ni kama kiwiliwili kimoja, lengo lao ni moja. Wa humumuhum mushtaraka, na dhiki zao ushirikiana katika dhiki kama zile. Wa amaluhum wahida, matarajio yao ni hayo mamoja. Yajma'uhum ibadatu rabbin wahidin bilistislami lahu, kinachowakusanya wao ni kumwabudu Mola mlezi mmoja kwa kujisalimisha kwake yeye. Wal ikhlas fi al-ubudiyyati lahu wal inqiyad li amri, kumtakasia katika ibada zote kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala na kujisalimisha kwa amri yake. Watibai shar'ihi, kufuata sheria aliyowekea, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliqtidai bi rasulihi salawatullahi wa salamuhu alayhi, na kumwiga mtume wake sallallahu alayhi wasallam. عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه، متفق عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: المؤمن للمؤمن كالبنيان, mu'min kwa ndugu yake mu'min mfano wao ni kama jengo, ule ukuta unavyojengwa. Yashuddu ba'dahu ba'dha, jiwe moja latilia nguvu la pili, sehemu moja yatilia nguvu sehemu nyingine. Washabbaka baina asabi'ihi, kisha Mtume sallam akainganisha vidole vyake akaviingisha vya kulia kwenye kushoto. Ukishika namna hii wahisi ile nguvu inayopatikana kwa kule kushikamana. Hivi ndivyo wanavyotakikana washikamane waumini kisawa sawa. Na hakuna kitu kibaya ambacho kimewafarikisha baina ya waumini kama kuzua katika dini ya Allah. Albid'a ndio asli na chimbuko iliyoleta bughdha na tafarruq baina almuslimin. Na hili jambo la shangaza sana kwa ahlul bid'a watuhumu ahli sunna ambao wako katika ile haki aliyokuwa na Mtume sallam kuwa hawa waleta furqa baina ya watu. Aliyeleta furqa ni yule ambaye amebaki katika asli, ama yule ambaye amezua dini isiyokuwa ile dini aliyotuteremshia Allah ikatuunganisha tukawa kitu kimoja. Kwa ukiangalia ulikuwa usawa ni kuwa muache hizo bid'a na muache uzushi ili Waislamu warudi kuwa kitu kimoja. Nyinyi ndio sababu ya udhaifu wa Waislamu, nyinyi ndio sababu. Na ndio maana Mtume sallam alikuwa akizungumzia bid'a ukasirika sana, kwa sababu hizi zina balaa katika umma kubwa sana, balaa na chimbuko la fitna nyingi zinazowapata Waislamu. Sehemu ambayo maadui wa Waislamu wapata nafasi ya kuingilia ni ahlul bid'ah, na bid'a zimesababisha balaa katika umma. Lakini ahlul bid'ah habari hawana, habari hawana. Kwa huu ndugu tunaozungumza hapa, katika miongoni mwa sababu kubwa zinazouharibu huu ndugu ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hakutuamrisha wala kutuelekeza kuyafanya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. وعن النعمان ابن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم Mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuoneana huruma, akawa kila mmoja amuonea huruma mwenzake. Mathalul jasadi, mfano wake ni kama kiwiliwili, mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, kiungo kimoja peke yake kikiwa chaumwa, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, utaona mwili mzima wote ni kama waitana katika nini? Kukesha na homa ya panda. Kinachouma nini? Kidole, au mwana nini na sikio halali, au mwana nini na jino halali, mwili mzima waitikia. Huu ni mfano mzuri sana namna gani Mtume sallam aonyesha kuwa shida ya Waislamu ni moja, ya mmoja tu, ni ya wote, kwa namna walivyokuwa karibu na walivyokuwa pamoja katika kuoneana huruma. Wal hadith muttafaqun alayhi. فهذه الأحاديث وما جاء في معناها تدل دلالة ظاهرة على وجوب التضامن بين المسلمين والتراحم والتعاطف. Hizi ahadith na nyinginezo zilizokuja katika maana haya ni dalili ya wazi juu ya uwajibu wa kushikamana baina ya Waislamu na kuoneana huruma na upole, wataawun ala kulli khair, kusaidiana katika kila khairi. وفي تشبيههم بالبناء الواحد والجسد الواحد ما يدل على أنهم بتضامنهم وتعاونهم وتراحمهم تجتمع كلمتهم وينتظم صفهم ويسلمون من شر عدوهم. Na kuwafananisha waumini kuwa umoja wao ni kama mfano wa jengo au mwili mmoja ni dalili ya kuwa kule kushikamana kwao na kusaidiana kwao na kuoneana huruma ni sababu ya kufanya neno lao likawa ni moja na safu yao ikabakia katika nidhamu imepangika vizuri kabisa, na kwa hilo watasalimika na shari ya maadui zao. Kwa hilo watasalimika na shari ya maadui zao. Kinyume na hivyo ndio wamewapa nafasi maadui. Na hapa kuna baadhi ya watu wasiofahamu watakwambia sasa basi watu waache tofauti zao, wakinataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Sisi sasa tukusanyane tuwe kitu kimoja katika yale tuwafikiana, alafu yale zile tofauti zetu zile tuziweke kipembeni. Huo si umoja. Umoja huo ni watu wasiokuwa na akili. Allah subhanahu wa ta'ala sema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la ya'qilun. Ukiwaona utadhania ni wamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali, na hiyo ni kwa sababu ni watu wasiokuwa na akili, hawafikirii. Huo ni umoja wa Mayahudi na Manasara huko, lakini Waislamu wao kitu kimoja katika haki. Hapo ndipo Allah atakapowanusuru. Ama kuwa kitu kimoja na ndani yao kuna watu wa batil, kuna watu waabudu wa makaburi, waabudu wa maiti, mtu aabudu mfu kisha kwamba njoo tuungane. Tuungane vipi na muabudu wa mfu? Mwanzo achana na ule mfu kumwabudu, uje muabudu Allah peke yake, ndio tuwe kitu kimoja. Ama mwingine amkufurisha sahaba, amtusi mkewe Mtume sallam, kisha kuambia wewe njoo tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja vipi na mtukanaji wa mke wa Mtume sallam na mkufurishaji wa masahaba? Vipi tuwe kitu kimoja? Mwanzo wacha mambo haya, rudi katika haki. Ndio ule umoja wa katika haki ndio unaokubalika Kiislamu.
Na kwa nini masahaba walikuwa kitu kimoja? Allah subhanahu wa ta'ala waalafa baina qulubihim, kabla ya miili mwanzo ni nyoyo. Na ndio maana ukoona Mtume sallallahu alaihi wasallam kikubwa yeye alayhi salatu wasallam na mitume kabla yake walikuwa wakilingania mwanzo nini? Ni tauhid na aqida sahiha. Wakazitengeza zile nyoyo zikasafishika, watu wakawa kitu kimoja. Sababu zile nyoyo zikisafishika na itikadi zikiwa sahihi, hapo ndipo kutapatikana umoja wa kikweli, kufa kuzikana. Ama umwangalia mwenzako, lakini huyu wahabi huyu, na huyu hakubali yale mambo yetu. Sisi sasa kwenda kufanya maitima yetu wana tupinga huyu na maulidi na nini, tutaka kwenda kumuomba yule maiti yule pale na baraka. Kuna umoja hapa. Umoja gani utakaopatikana katika jambo kama hili? Mmoja mshirikina, mmoja mtu wa tauhid, vipi watakuwa kitu kimoja? Haiwezekani. Kwa hivyo ni wawe watu wote katika tauhid na aqida sahiha, ili umoja wao uwe ni umoja wa haki. وهذه الأخوة التي تجمعهم شأنها ومكانتها أعظم من أخوة النسب. Huu ndugu unaowakusanya Waislamu na kuwafanya kitu kimoja, jambo lake na cheo chake ni kikubwa zaidi kuliko undugu wa kinasaba. لأن الجامع فيها دين الله, sababu kinachowakusanya hapa ni dini ya Allah azza wa jalla. Warabitata fiha ibadatu Allah, mafungamano katika huu ndugu ni kumwabudu Allah. Walghayata minha nailu ridha Allah jalla wa ala, na malengo ni kupata radhi za Allah jalla wa ala. ولهذا كان واجبا على كل مسلم أن يرعى لهذه الأخوة حقها. Sababu hiyo ikawa ni wajib juu ya kila Muislamu achunge huu undugu au chungie haki zake. Wa an ya'rifa laha makanataha, na ajue cheo chake undugu huu. Wa an yahfadha hurmataha, achunge heshima yake, achunge huu undugu vizuri kabisa. Wa an yatahasha kulla amrin yanqudhuha au yanqusuha, ajiepushe kabisa na kila sababu itakayopelekea katika kuuchangua undugu huu au kuupunguza undugu huu. Tizama Mtume صلى الله عليه وسلم atuelekeza vipi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akitupa mwelekezo juu ya umuhimu jambo la undugu na kukataza kila ambalo litapelekea katika kuharibu ule undugu baina yetu. Kuna mambo ameyakataza, na kila mwenye akili timamu hawezi kupinga haya aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu hakuna la khairi ndani yake. La kwanza, qala Rasulullah sallam la tahasadu, msiusudiane baina yenu kwa wengine. Walhasadu huwa tamanni zawali ni'mati almahsud, ni kule mtu kutamani ile neema yule anayemuhusudu aikose. Kuna mtu ameneemeshwa na Allah kwa neema fulani, atamani lau kama neema kama ile ataikosa. Na hii ndani yake kuna i'tirad, ni kama wataka kuleta upinzani dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemneemesha mja yule kwa neema kama ile. Sasa wewe ni kama wataka ile neema aikose, ni kama waona kuwa si sawa alikuwa sipewe ile neema. Na hapa iwe sawa, wataka ile neema aikose ije kwako, ama aikose na wewe ukose, yote itwa hasad. Haya yote mawili ni hasad. Kwa amuona mwenzake ana neema, atamani ile neema ikose, iwe ni neema ya kidunia, iwe ni neema ya kidini.
Hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza tena sana, isipokuwa Mtume sallam amehalalisha hasad katika mambo mawili pekee. Na hasad hiyo si ya kutamani ile neema imuondokee ndugu yako, la, yajulikana kwa jina la al-ghibta, kuwa kutamani kuwa kama mtu fulani. Na hii ni hasadun mahmud, hii yapendelewa na ni nzuri, yapendekezwa, lakini katika mambo mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Ibn Mas'ud kadhalika fi sahihain asema la hasada illa fitnataini. Kwa hasad katika hivi vitu viwili imeruhusiwa kisheria, bimaana alghibta, kutamani kuwa kama mfano wa mtu fulani. Rajulun ataahu Allahu malan, mja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali, fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, akaisalitisha ile mali yake katika kuinusuru haki. Bimaana atoa mali yake katika njia za kheri, ajenga misikiti, ajenga madaris, asaidia maskini, asaidia katika mambo ya kheri. Ukatamani lau kama Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mfano wa mali kama ile, na wewe pia ukawa watoa, na yeye abakie nayo vile vile. Si kuwa watamani muondokee, abakie vile vile na wewe pia, na wewe Allah akupe ufanye kama fulani. Na hii mja alipwa ajri kwa kutamani jambo kama hili. Fahuwa biniyatihi, kama ilivyo katika hadithi ya Abi Kabshat al-Anmari, fahuwa biniyatihi faajruhuma sawa, kama qala Nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa nia yake huyu nzuri, ajiri yao ni moja, bimaana ni kama aliyefanya ile khairi, kwa sababu kilichomkosesha yeye kuifanya ile khairi ni kuwa hana. Lau kama angelikuwa nayo angefanya. Wa rajulun ataahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, na wa pili ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu, ikawa ile ilmu ndiyo anayohukumu nayo baina ya watu na kuifundisha. Ukatamani na wewe lau kama Allah atakupa na wewe ilmu ili uifundishe kwa watu. Na katika riwaya ya hadithi nyingine katika Bukhari ilipokea sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwa Mtume sana, la hasada illa fitnatayn. Wa kwanza akasema rajulun allamahu Allahu alquran, tamani neema kama hii, yule ambaye Allah amemfunza Quran, fahuwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahar, aisoma ile Quran mchana na usiku, aisoma ile Quran. Fasami'ahu jarun lahu, jirani yake akamsikia ndugu yake aisoma Qur'ani kwa uzuri kabisa. Faqala, akasema laitani utitu mithla ma utiya fulanun fa'amiltu mithla ma ya'malu, ya laiti na mimi ningepewa kama alivyopewa mtu fulani, na mimi nikafanya amal kama ile anayoifanya yeye. Huyu wa kwanza. ورجل آتاه الله مالا فهو يهلكه في الحق فقال رجل ليتني أوتيت مثل ما أوتي فلان فعملت مثل ما يعمل. Laiti kama na mimi pia Allah ataniruzuku mfano wa mali kama alivyomruzuku fulani, na mimi pia ningelikuwa nafanya kama anavyofanya yeye. Hii sasa imeruhusiwa. Mtume salama hili ameliruhusu. Ama umuona mwenzako Allah amemneemesha na neema, ukatamani ile neema, akose yeye na nkose mimi, tubaki hapa hapa tumaskani, sote hatuna chochote. Na hili liko sana kwa wengi katika wale wanaopigania na kuing'ang'ania dunia. Utaona kwa namna hii hasad, kwa nini fulani anayo, kwa nini mimi sina? Na subhanallah, wewe unavyomuonea yule mwenzako Allah amfungulia, huwezi kuzuia, huwezi kuzuia neema za Allah juu ya mja wake. Kisha Mtume sallam akaendelea kukataza akasema, wala tanajashu, وهو أن يزيد الإنسان في سعر السلعة لا لرغبة في شرائها بل ليخدع غيره بتكثير الثمن عليه ليشتريها بسعر زائد، سواء كان بمواطأة البائع أم لا، لأنه غش وخداع. Na hili ni yule mtu kuzidisha bei ya chombo kinachouzwa au bidhaa inayouzwa, sio kwa kuwa ana raghba ataka kununua bidhaa kama ile, la, lakini amhadai yule anayetaka kununua kwa kukithirisha thamani yake, ili yule mwenye kununua ainunue kwa bei ya juu zaidi, iwe sawa amekubaliana na muuzaji au la, sababu ndani yake kuna ghushi na kuna kumdanganya yule anayetaka kununua. Kuna mnada, mbuzi huyu bwana auzwe 1000, nani atatoa 1000? Mimi hapa bwana 1000. Yule 1500, kumbe hamtaki yule mbuzi wala anaja naye, amemuona yule ana raghba ndugu yake, mimi nitatoa 2000, yule anayemtaka sasa 2500, yule asema 3000, apanda tu. Akifika bei ajua hapa mimi nikitaja nyingine yule hatotoa, amfika 5000, jifanya nyamaza, bora tu ili mradi yule mwenzake afanye nini, atokwe na pesa za ziada. Au wakati mwingine wakubaliana na yule muuzaji, mimi nitasema bei, wewe kazi yako kupandisha, kwa hivyo yuwawekwa pale akae 1000, 2000, 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 10. 10, kisha angalia 11, yule anayetaka kikweli azidisha, sio 11. Yule muuzaji afunge jicho, tosha, ukisema zaidi atonunua. Kwa hivyo ananyamaza. Kitu kutoka 1000 kikapanda mpaka 11,000 mfano, aumie tu yule ndugu yake. Haya pia yafanyika. Mtume sallama hili jambo pia akalikataza. Tayeb, qala wala tabaghadhu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza tena katika kutukataza jambo la kuchukiana, wa huwa alla yataata ar-rajulu asbab al-bughd li akhihi al-muslim, لأن البغض لا يكتسب ابتداء، والبغض هو النفرة عن الشيء لمعنى فيه مستقبح، وترادفه الكراهة، لا يكره بعضكم بعضا. بغضة أو chuki haiji tu mtu amekuona tu hivi kuchukia, haujamfanya kitu. Kuna sababu zinazompelekea mwenzako mtu akamchukia mwenzake. Sasa kila sababu ambayo yapelekea katika kuleta chuki baina ya Waislamu, Mtume sallam sababu kama ile mfano nini ametukataza, msiifanye sababu itakayopelekeeni nyinyi kuchukiana. Na ndio mmoja katika ikhwa asema, mimi nina ndugu zangu kule nyumbani, kila nikiwalingania katika sunna wasema sisi tuwachukia sana wale masalafi. Sasa niambia mimi, sasa mfanyeje? Naambia kwani sababu ya kuwachukia nini? Labda kuna kitu wamfanyiwa, wamewaibia mashamba, wawatukania baba zao, nyanya zao. Asema ankiuliza sema hawajafanya chochote lakini tuwachukia tu. Watu wa bid'a warongo kweli kweli. Sasa wewe mtu humjui wamchukia nini? Lazima umesikia kitu kimekufanya wewe uchukie. Na kikubwa kinachozuka kama ni sufi ni hivi, wale hawampendi mtume. Do yule yomwamini shekhe wake, hawampendi mtume, watu wabaya sana wale, mimi nawachukia sana wale. Sasa ukidadisi pale ndani, kwa nini wachukia wale, wana kitu gani? Ushakusha sema wale hawampendi mtume. Na siku hizi wana nyingine sasa wanaleta design mpya, kwa sababu walikuwa kama hawampendi mtume, sasa waislamu gani wale? Basi si waislamu. Sasa iletwa hivi, hawapendi kumswalia mtume. Umeelewa hiyo? Mpya hiyo, latest na wapa.
Hawapendi wale kumswalia mtume wale kabisa, hawataki kusikia jambo la kumswalia mtume. Allah sema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Vipi muislamu atachukia jambo hilo wakati ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Simuona uongo wanaoeneza kwa awamu masakini wajui wale katika sufia, wao waamini bwana, wawadanganya bwana. Sasa ndio yuwashangaa pale mtu akija akisikia Ahlus Sunna wanavyozungumza juu ya umuhimu wa kumfuata Mtume sallam, namna anavyotakana Muislamu aamiliane na sunna za Mtume sallam, azitukuze sunna za Mtume sallam. Sasa yaja maswali wakati mwingine katika nafsi yako, lakini ni yule mkweli ama haya ninayoyasikia? Huyo shekhe wako nkudanganya, si kweli. Sababu Ahlus Sunna vikao vyao utawasikia daima wakizungumzia hadithi za nani? Za Mtume sallam. Mara ngapi wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila nafasi wanaomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa hivi tumtaja mara ngapi alayhi salatu wassalam? Na kila tunapomtaja tutasema alayhi salatu wassalam sallallahu alaihi wasallam. Sasa apendi vipi mtu kumswalia hivi? Mtu apendi kupata thawabu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashran. Yani hivi mtu hapendi yeye atajwe na Allah na asifiwe mbele ya malaika mara 10? Akimswalia Mtume sana mara moja, yeye aswaliwa mara 10 na Allah. Wewe unaonaje? Ajiri yote mtu ataiwacha? Lakini ndivyo wanavyofanya. Almuhim, kuchukiana kuna sababu za pelekea. Haiwezekani mtu kukurupuka toka mchukia mwenzake. Hizo sababu jiepusheni nazo, kuweni mbali nazo. Wala tadabaru. Mtume salama akaendelea kusema wala tadabaru, wala msipeane migongo Waislamu. Atadabur huwa an yuwalli almuslimu akhahu almuslima dhahrahu wa duburahu, ni kule muislamu kumpa mgongo ndugu yake muislamu. Imma hissiyan fala yujalisuhu wala yanzuru ilayhi, imma kwa his, yani bimaana hakai na yeye wala hamtizami, wa imma ma'nawiyan fala yudhhiru alihtimama bihi, au kwa maana haoneshi ihtimam naye, hamshughuliki. والمقصود هنا نهيهم عن التقاطع والتهاجر. Na hapa kinachokusudiwa ni kukatazwa kutokamana na kukatana na kugurana. Hili jambo limekatazwa, na isipokuwa kukiwa na sababu ya kisheria kufanya hivyo. Ama kwa sababu za kidunia, la, haifai. Na ikiwa imepelekea basi isipite zaidi ya siku ngapi? 3. Ama kwa ajili ya dini, kwa mfano amezua katika dini ya Allah, basi huyu ni zaidi ya siku 3 mpaka atakapotubia kutokamana na ule uzushi wake, atagurwa na Waislamu mpaka atakaporudi nyuma. Na hii ni katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Usimdanganye ukaanza kucheka naye. Mimi nashangaa leo mmetajiwa mganga mmoja sahir, apoteza watu sana, ana balaa kweli kweli, vituko. Sina haja ya kutaja balaa zake, lakini akasema mimi simjui huyo bwana. Naambia humjui wewe? Simjui mimi. Mmoja sahibi yangu, basi nitakutumia clip umwangalie, ndio huyo. Kanitumia, kiingia kwenye mitandao namuona yule mchawi, na kweli yaonyesha ile mambo yao wanaoyafanya katika, ana channel yake ya YouTube, aonyeshe zile dhikiri zile. Sinkiwaambia mimi dhikiri kuabudu mashetani, amwamini wengine devil worshippers hawa. Ukiona mtu afanya dhikiri, oh ujue muabudu wa mashetani huyo ni devil worshipper, hata usiwe na shaka. Hao wote mnaona ho ho, hawa ni devil worshippers hawa. Hakuna Uislamu wa kulia kama mbwa, hakuna Uislamu wa kulia kama nguruwe na nani wale punda. Hakuna Uislamu mwambia Muislamu wewe mtaji Allah kama punda, ho ho, devil worshipper, aabudu shetani. Kwa aonyesha zile dhikiri zao na nini.
La kunishangaza katika zile klipu zile pale, kuna mmoja wakumbatiana na mmoja hizbi, namjua hizbi ambao wadai wao ni watu wa sunna, muanaka na nini, mganga, yani si mganga ati tabibu, mganga ni mchawi. Wajua nchi nyingine kama iko wa Tanzania wao wakisema mganga, hata daktari pia nafikiri wengine wamuita mganga, sio? Watumie hilo jina. Sisi kwetu kusema mganga manake sahir, anayetumia majini. Tena aandika pale nalo kubwa, kazi yake hilo ndo lasaidia kabisa, andika pale, una shida yoyote njoo kwangu. Adanganya watu awam namna hiyo. Kisha jamaa kumbatiana naye, kisha avute na video na yeye, si muelewa. Sasa kama huyu ni wa kukatwa kwa sababu aleta madhara katika mujtamaa makubwa sana, muovu. Wangapi katika watu wateseka na maradhi kwa sababu ya sihiri wanazozifanya hawa watu? Wangapi waishi na kuumwa na maradhi kwa sababu ya kufanya sihiri na watu kama hao? Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hawa ni wakukatwa na watu kujiepusha na wao, washirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wakunu ibadallahi ikhwana. Na hivi ndivyo wanavyotakikana, ule undugu katika dini ni undugu mkubwa mno. Muwe nyote waja wa Allah ni ndugu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Muislamu ndugu yake Muislamu, na katika undugu wao la yadhlimuhu, bimaana Muislamu hamdhulumu ndugu yake Muislamu, la yadhlimu almuslim. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala harrama qalila adh-dhulmi wa kathirahu. Allah amekataza ile dhulma iwe ni chache ama ni nyingi, ameikataza Allah subhanahu wa ta'ala dhulma. Na wakati ule ule Mtume sana wala yakhdhuluhu, ay la yatrukuhu ila adh-dhulmi, wala yatrukuhu wa wala yatruku i'anatahu wa nasrahu, hamwachi muislamu mwenzake adhulumiwe, bimaana hawachi kumnusuru ndugu yake muislamu wakati anapohitaji nusra yake, amnusuru ndugu yake muislamu. Wala yahqiruhu, na kadhalika asimdogoshe ndugu yake muislamu, asimdharau ndugu yake muislamu akamuona si chochote, aona huyo ana nini kwani kitu kidogo tu. Attaqwa hahuna. Kisha akabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maana ya uhakika ya taqwa, akasema attaqwa hahuna. Na taqwa ni mtu kuweka kizuizi baina yake na adhabu ya Allah kwa kuyatekeleza maamrisho aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo. Wayushiru ila sadrihi thalatha marat, aishiria katika kifua chake mara tatu, kuwa taqwa iko hapa ndani ya moyo. Na hii utawasikia baadhi ya awamu wakitumia kwambia takwa hauna, takwa iko hapa bana, na huko apiga marungi haswali apiga magati kisha takwa hauna bana. Wewe mrongo wewe. Kama ingelikuwa takwa iko hapa ingeonekana athari yake. Kwa takwa hauna na amali iko wapi hiyo takwa? Alafu maana ya takwa nini wewe unaelewa? Nini maana ya takwa? Mbona mambo yenu ya kidunia mfanye hivyo? Hata katika michezo mnaocheza hakuna mtu yakubali na maneno tizi moyoni. Fanya mazoezi bwana, kuna mchezo sijui fulani waja, mazoezi moyoni bwana, utakuja kukutana huko, utatandikwa wewe mtama mpaka ukome. Au kumbe wajua katika mambo ya kidunia hii, dini yataka kuiletea mchezo. Jambo la dini yataka kufanya mchezo, kama takwa hauna. Athari yake kwa wapi? Lau kama ungelikuwa ni mkweli kuwa hapo na uchamungu, basi athari yake ingeonekana katika vitendo vyako. Sababu ule moyo Mtume sallam ameuzungumza, kile kipande cha nyama, idha saluha saluha aljasadu kullu, Akasema ala wa hiya madha alqalb. Kile kipande cha nyama ambacho kikitengenea mwili mzima watengenea, maana yake nini? Matendo yake pia yawe mazuri. Basi ni pande la nyama ule moyo. Moyo ukitengenea mwili mzima watengenea. Usitudanganye bwana. Eti wampiga mwenzako kisha umwambie mimi nakupenda sana, ngumi ya kichwa, mimi nakupenda sana wewe ndugu yangu, piga ngumi nyingine, wewe nakupenda sana, hebu konde konde, alafu kwa mimi nakupenda, utakubali wewe? Rongo tu wewe bwana, wadai tu. Attaqwa hauna bwana, utakuwa ni mkweli? Kadhab. Bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Yakfi al-insan min ash-sharr, wadhālika li'idhamihi fi ash-sharri, kuonyesha ili jambo vile la shari, yani kafin lahu an iktisabin akhar, yatosheleza hata asifanye shari nyingine, yatosheleza akiwa na shari hii tu kuwa na shari kubwa. Shari gani hiyo? An yahqira akhahu almuslim, amdharau ndugu yake Muislamu, amuone ndugu yake Muislamu kuwa si chochote. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kila muislamu kwa muislamu mwenzake ni haramu kuimwaga damu yake. Hivyo la yaqtulu muslimun musliman, muislamu hamui ndugu yake muislamu. Kadhalika ni haramu mali yake, haifai kumuibia ndugu yako, kumdhulumu ndugu yako, hata kafiri pia haifai kumdhulumu, itakuja ndugu yako zaidi. Kadhalika irdhi yake, bimaana usiende ukafanya uchafu na maharimu wake, uheshimu heshima za watu. Kadhalika usimfanyie taan katika nasaba yake na mengineo katika yale ambayo ni irdhi, heshima yake usiingilie. والحديث رواه الإمام مسلم. Hadithi ina maelezo marefu sana. Sheikh hapa amefanya baadhi ya taaliq, insha Allah taala tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah, na tuendelee huko mbele biidhnillah taala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.